That 100,000 nimetransfer the whole of it
To SportPesa.
to SportPesa. Sasa si nimesha graduate.
Na the previous incidences zote imekuliwa.
Hizi zingine sasa kutoka saa ile nilikula 91, sasa hizi zingine ni kukuliwa tu, kukuliwa tu, kukuliwa tu. Na wacha nikwambie kwa gambling ile kitu inafanyaga watu wote uone wamekuwa addicted na njia mbaya na njia ya undani sana. Kuna kitu inaitangwa, wewe hujawahi beta, hata hujawahi ona ama ushaona mtu amekelea?
Nilibetingi chwani venye ilienda iliniuma.
Hakuna ingine ushai nini?
Hey.
Shukuru Mungu hiyo chwani yenye ilienda. Fadhali venye ilikuuma hivyo, fadhali vile ukukula, ungekula ndio sasa. Sasa hii hata pengine venye tunaongea na tungekuwa tunaongea hivyo. My friend,
Hiyo chwani by the way mpaka wa leo haijainitoka kwa akili.
sasa mimi naongea kuhusu 100.
Kai.
Nikaiwekelea kwa SportPesa. Sasa SportPesa kuna kakitu wanaitaga pale chini, ukishamaliza kutafuta mipira zako, kuna kitu wanaitaga pale possible win. Possible win inakujaga possible win of 10 million, possible win of 20 million, possible win of 5,000, possible win of 1600, something like that. Na hiyo ako kajina kanakuwa katamu sana. Kama sasa hivi nikufungulia ukaone, unaona wameandika possible win.
So inadeterminiwa na ndio yenye unaekelea.
Na ina determine na the amount of money that you are going to own.
Okay. The amount of money yenye utaekelea ndio.
Ile ambayo ume place kwa nini, but the number of teams that you have selected ndio sasa ita determine possible win yako, kwa sababu sasa hii unajua ukiwekelea tuseme kama ni 200 shillings na uwekelee timu kama 20 itakuletea possible win even ya 18 million, 13 million.
Okay. Yes.
Na ukichukua sasa hii 200 uwekelee timu kama saba itakuletea kama 28,000. No, so ina depend na venye wingi wa timu.
Team pia okay.
Nataka kukwambia nini?
Possible win sasa zako zilikuwaje?
Hiyo zangu sasa 100,000 niliwekelea 20,000. Siku hiyo hata kuna jamaa na hata sitamtaja jina, tulikuwa tumekaanisha na yeye hapa na nikamuonyesha, nikamwambia nimeweka over 2.5 kwa Spartak Moscow na timu ingine ilikuwa inaitwa CSKA Moscow. Zote zilikuwa ni timu kali kali, lakini ukiangalia previous, kunaona kwa wakati una analyze mara ya mwisho vile walipatana walikuwa wanafungana mabao 2-1, 3-2, hivyo hivyo.
Yes.
Mimi nikajua ndaweka over 2.5, nikaipea 20,000. My friend, walitoka 0-0.